Sasa hivi mama watano anazidi kufurahia kuongeza pesa, kuendelea kuingiza pesa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, akiongoza kuwa na followers 6.3 milioni, yani akiongoza kupitia akaunti yake ya Instagram ya Zari the Boss Lady, akaunti ambayo ni ya public kabisa kwa watu wote. Anawaongoza sasa hivi na anakimbiza kinomanoma, ana followers 6.3 milioni, na hilo kiukweli anazidi kulifurahia na akizidi kabisa kuweka wazi ya kwamba hamna mtu wa kuweza kumshinda kwa hilo hapo. Anakimbiza kinomanoma kati ya macelebrity wote waliopo hapa TZ, pia tunazungumzia na nje ya TZ, akiendelea kukiwakisha kinomanoma Zari the Boss Lady. Hakuna mwanadada ama tunaweza kusema mtu yoyote, celebrity yoyote wa kike ambaye anaweza kumfikia kwa hapa Afrika, ikiwa yeye ndiye ambaye sasa hivi anaongoza kwa kufikisha followers wengi sana katika akaunti yake ya Instagram. Sasa mwanadada Zari the Boss Lady ameweza kufunguka mengi sana kuhusiana na tukio aliloweza kulifanya Harmonize pamoja na mwanadada Sara, ingawa kiukweli amefunguka na kusema ni kweli ajui sana kuhusiana na Sara, lakini japo anaweza kuzungumzia kidogo juu ya Harmonize kwa sababu anamfahamu zaidi na anajua ni kijana mchapakazi, ni kijana ambaye anajua anachokifanya, ana ndoto kubwa. Akaweza kumpa hongera sana kwa lile alilolifanya, lakini katika hongera aliyompa aliweza kumponda Diamondplatnum. Tunamzungumzia Chibu Chibudenga. Kati ya bifu ambalo linaendelea sasa hivi kwa Zari the Boss Lady na Diamondplatnum ni kulingana na yeye Diamondplatnum alivyomkosea mdada Zari the Boss Lady, ikionyesha kabisa kwamba Zari bado hataki kuachia kile ambacho kiko moyoni mwake. Ndio maana staili fulani hivi inakuwa yani kila kitu ambacho watakifanya mtu yoyote wa karibu ya Diamondplatnum basi anafunguka. Anaweza akafunguka kwa mazuri au akafunguka pia kwa mabaya, au akaamua akatumia zuri lakini likawa la kumponda Diamondplatnum. Ndivyo alivyoweza kufanya katika comment ama hongera aliyokuwa anampa Harmonize na kuandika baadhi ya maneno akimpongeza sana kwa hatua aliyofikia, kwa kitu cha kishujaa alichoamua kukifanya, na akaamua sasa kuingiza na maneno ya kashfa juu ya Diamondplatnum alichokuwa amekiposti mkaka Harmonize. Aliweza kumpa hongera Harmonize na akaweza kuzungumza kabisa ya kwamba Harmonize, hongera sana kwa ulichokifanya, umekuwa shujaa, umeweza kuaminisha watu ya kwamba wewe si mwanaume wa kupaparikia kila gela ambayo unamuona in your eyes. Alafu pia vile vile akaweza kusema big up sana, usiwe kama, alafu hashtag akaandika domo, akasema yeye kazi yake tu kuchezea wanawake wa watu na kuwaacha. Akaendelea kufunguka na kudai kabisa ya kwamba heri hata basi angefanya hivyo kwa mdada ambaye sasa hivi anaishi naye. Anamzungumzia Tanasha Donna, mdada kutokea nchini Kenya ambaye kwa sasa hivi anazidi kukinukisha kinoma noma na kuendelea kumake headline sana katika mitandao ya kijamii, akisifika kwa upole na mambo mengine mengi kama hayo hapo. Pia akiwa ni mama kijacho akisubiriwa kabisa aweze kumleta kachanga kale pale katika dunia hii hapa. Sasa inaonyesha kabisa ni design fulani hivi ya kwamba Zari ni ukweli uhalisia aliyouandika ya kwamba Harmonize amejiheshimu, ameonyesha heshima yake, utu uzima wake, utofauti uliopo kati yeye na wanamuziki wengine, ama tunaweza tukasema wasanii wengine wa kizazi kipya ambao wako katika industry ya music, ambao wanazidi kuchafua sifa ile ya wasanii kwa kuendelea kuchanganya changanya damu ya kila mwanamke katika miili yao. Kwa hiyo akaamua kumpongeza Harmonize kwa staili hiyo, lakini katika pongezi hile ndio akaamua kutupia ilo dogo kwa Diamondplatnum, akiaminisha kabisa atamchokonoa na ataamua kabisa Diamondplatnum akiwakisha kinoma noma katika komenti hizo hapo ambazo aliweza kufunguka. Kwa hiyo ikaonyesha kabisa ni uhalisia kwamba Zari yeye yuko tayari hata Diamondplatnum akimuoa Tanasha, yeye hana ubaya, na siku zote Zari anaga ubaya kwa mtu ambaye hajamkosea, na hajawahi kabisa kufunguka na kumsema mdada Tanasha, hajawahi kabisa. Lakini kwa Hamisa, mambo ni moto, wanamsema sana kwa sababu alimchokonoa na ndiye alivunja penzi lake yeye na Simba Chibu Chibudenga. Lakini kwa Tanasha huwa afunguki, yeye huwa anapita zake tu. Lakini aliwahi kuzungumza katika moja ya interview aliyoweza kufanyiwa, kaulizwa hivi unamfahamu Tanasha? Akafunguka akasema anamfahamu Tanasha Kuanzia muda mrefu sana, kwa sababu aliwahi kumfollow kwenye akaunti yake na pia vile vile akawa anatumia kutangaza matangazo katika akaunti yake. Kitu hicho kikaleta mazungumzo fulani yakaweza kutokea katika mitandao ya kijamii, ambapo mdada Tanasha ndiko akafunguka akisema ni kweli hiyo ilikuwepo, lakini ilikuwa ile akaunti tayari imeshaweza kuhakiwa. Mtu yani ameweza kuichukua akaunti ile akaimiliki yeye, alikuwa haimiliki tena yeye Tanasha Donna, alikuwa ni mtu mwingine kabisa, akaweza kufunguka hivyo. Lakini sasa hivi bado inaonyesha ya kwamba Zari anamkubali sana mdada yule, kwa sababu yeye hana majungu wala hana lolote ambalo ameweza kukosana naye, ndivyo alivyo. Hata pia kwa mwanadada Wema hawakuwahi kabisa kuwa na utofauti, ingawa tu ndio hivyo tena, timu Wema timu Zari wakikiamsha huwa hawapatani, lakini uhalisia ni kwamba yeye na Wema hawana baya lolote, kwa sababu hawajakosana kwa lolote. Yeye hajamkuta kwa Diamond, amemkuta Diamond kwa kivyake, yeye akaingia akawa anaendelea na mahusiano na ndio akawa hivyo. Sasa mwanadada Hamisa bana akaamua kabisa kuwa jini mkata kamba, na akaikata kweli ile kamba, akaacha sasa Diamond na Zari wa kila mmoja akiangukia kivyake, na ndio mpaka sasa hivi mmoja anaishi TZ na mwingine South Africa. Ugomvi ambao hauishi leo kesho wala kesho kutwa, uliofanya mpaka yeye na wanawe wanaendelea tu kujitenga na hawaoni kabisa, anaishia tu kuwaona juu juu wakipostiwa na baadhi ya watu katika akaunti za Instagram mbalimbali za watu, lakini yeye hapo kwenda kuwaona imeishia tu kuwa hivyo, yani hawezi kuwaona Diamond Platnumz. Ameweza kuzuiwa na mwanadada yule Zari the Boss Lady kwa sababu amemuonyesha ni kwa jinsi gani anayojeuri ya pesa, na ndio hivyo sasa. Sasa hivi mdada Zari the Boss Lady amefunguka na kumpongeza Harmonize, kufurahishwa na kitendo alichokifanya, na akaweza kumponda Diamond Platnumz. Amemponda kiukweli, hiyo message imefika kabisa, na akaweza kuonyesha hisia zake, ameshindwa kujizuia, ila pia amefurahishwa na alichokifanya Harmonize, ndio maana akafunguka na kuweka uwazi ya kwamba Diamond Platnumz huwa ana historia ya kuoa. Yeye kazi yake tu ni kuendelea kuplay na girls alafu anawabushi, tunaelewa eh? Kwa akasema ni heri hata basi angeona tauruma amchukue huyo mdada kutokea nchini Kenya, akawa anamzungumzia mdada mzima ambaye ni Tanasha Donna, lakini bado Diamond Platnumz na yeye atakuwa na plani zake. Kuna kitu ambacho anakitegemea ambacho kitaweza kumfanya yeye bana aweze kabisa kuamua kufunga ndoa, ama pia ikute ana mpango wa kuwaoa wote, lakini kwa Zari the Boss Lady pale amegonga mwamba, maana mdada yule ni moto, wala hawezi kukubali tena kurudi katika mikono ya mkaka Diamond Platnumz. Na sasa hivi anaendelea kula shavu na kula mahaba mazito sana kutoka kwa mpenzi wake, tunamzungumzia King Bayo wake ambaye sasa hivi anazidi kumweka mjini, na yeye pia vile vile akizidi kufurahia mahusiano ambayo anayo kwa sasa hivi, akionyesha kabisa ni mahusiano ya furaha, wala hana tena papara wala papariki chochote kile, anastiki na huyo huyo ambaye anazidi kumpa furaha. Vipi sasa kuhusiana na hili ambalo ameamua kufunguka na kumponda kabisa Diamond Platnumz? Kwa nini Zari anakuwa hivi? Kwa nini asiachilie yote, aamue tu sasa hivi kustiki na mambo yake, aachane kabisa na stories za kumzungumzia Chibu katika mdomo wake? Hii inaonyesha uhalisia kwamba ni kweli anampenda. Hata naye alishafunguka akasema hawezi kumchukia kwa namna moja ama nyingine, lakini kurudiana naye never never, haitokaa itokee, hata itokee nini, hawezi tena kufanya hivyo. Lakini katika kuheshimiana, kufanya business watafanya na Diamond Platnumz, lakini kurudiana kimahusiano hawezi kabisa, kwa sababu amekuja kugundua kwamba bado Diamond Platnumz ana akili za kitoto. Alifunguka mwenyewe Zari the Boss Lady akazungumza hivyo kwamba Diamond Platnumz ana akili za kitoto, kwani wakati anaanzisha mahusiano naye na akaweza kabisa kuzaa naye watoto wawili, akuona kama bado ana akili za kitoto, mpaka baada ya kukosewa ndio akajua kwamba ana akili za kitoto. Bado Zari the Boss Lady ana kitu katika moyo wake, lakini imebaki hivyo hivyo, na tunaweza tukasema imebaki story tu sasa hivi, haitokaa itokee tena, kwa sababu yeye anamilikiwa na King Bayo wake na Diamond Platnumz anamilikiwa na Tanasha wake. Lakini ushauri mkubwa ambao ameweza kutoa kwa Diamond Platnumz ni hilo tu, ya kwamba sasa hivi anatakiwa kuhakikisha kabisa ya kwamba anamuoa mdada kutokea nchini Kenya, aache kuplay play na wasichana, kila msichana tu anamweka katika mwili wake. Hapana, hakikisha kwamba anastiki na kufanya kitu cha kishujaa ambacho amekifanya Harmonize pamoja na mke wake sasa hivi halali kabisa Sara, kati ya kapo ambayo inaongoza sana pale WCB kwa kipindi kile ilikuwa ni Zari na Diamond Platnumz, lakini wakaishia hivyo tena kupoteana. Lakini ilivyokuja kapo hii hapa ya Sara na Harmonize, Kusemekana ya kwamba ndio kapo ingine tena ambayo inazidi sana kuwa hot na kukimbiza kinomanoma, watu wakahisi pia nayo itapotea vile vile, lakini ikawa kama imetisha kinomanoma kwa sababu Harmonize ameondoka WCB, na alivyoondoka WCB akaweza kufanikiwa kufunga ndoa na mwanadada Sara. Tunaweza tukasema ndio mipango ama pia ilikuwa ndizo ndoto zao ya kwamba siku ambayo Harmonize atafanikiwa kabisa kuvunja mkataba na WCB, basi mdada yule atakuwa tayari kabisa kuolewa ama kufunga ndoa na mkaka Harmonize. Kuka lolote juu ya hili ambalo ameweza kuzungumza Zari kwamba Diamondplatnum aache hicho anachokifanya, na akampa hongera sana Harmonize na kusema kwamba atulie, aweze kumweka ndani mdada kutokea nchini Kenya, waendelee na maisha mengine, aache kabisa kuhangaika hangaika na kila ambaye anamuona kwenye macho yake mwenye jinsia ya kike, akiamini ya kwamba atakuwa bora sana kwake, lakini sio hivyo. Ndio ushauri mkubwa kutoka kwa mwanadada aliyewahi kuwa mpenzi na ni mzazi mwenza na Diamondplatnum. Tunazungumzia Mama Tiffah na Mama Nilani. Kwa hiyo ndio habari ya mjini sasa hivi. Zari the Boss Lady kafunguka hayo hapo na kutoa dongo kubwa sana kwa mkaka Diamondplatnum na kumpa hongera nyingi na mashavu mengi sana Harmonize kwa kitendo cha kishujaa alichokifanya. Mimi ni Ania na ukiniita hivyo unakuwa umesound mzuka. Tomorrow pia is the day. Nitakusogezea pia mastori mengine ambayo yanazidi kumake headline zaidi katika mitandao ya kijamii. Lengo likiwa ni moja tu, wewe hapo uweze kupata habari zote zinazotufikia hivi punde. Kwa niaba ya timu nzima ya Bongo Touch, mimi sina la ziada. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.